Kwa hivyo mpaka sasa hivi sisi hatuna imani nao kwa sababu hawajaonesha hiyo imani. Na ni jukumu lao wao kuwaonesha watu kwamba kweli wana dhamira ya kuona Zanzibar inatulia. Na hasa nimwambie kama alivyoambiwa na marehemu Maalim Seif Sharif Hamad, nimwambie Rais Hussein Ali Hassan Mwinyi kwamba asiwajaribu Wazanzibari. Zanzibar imetulia kwa sababu aliyokuwa na imani na Wazanzibari Maalim Seif Sharif Hamad alimshika mkono na kuwataka Wazanzibari wamuunge mkono, lakini kuendelea kufanya haya ambayo anayafanya na anayasimamia chini ya serikali yake na chini ya chama ambacho yeye anatoka, basi anaendelea kuwapunguzia Wazanzibari imani kwake. Na ikifika imani ya Wazanzibari ikiondoka kwa kiongozi, hakuna asiyejua Wazanzibari huwa wanaweza kwenda hatua kiasi gani katika kuonesha kuchukizwa kwao. Kwa hivyo mimi ninachosema, imani mpaka sasa hivi zimeondoka kwa haya yaliyotokezea, lakini ni jukumu lao kwa haya yanayoendelea kuonesha kwamba bado wana dhamira ya dhati, na hasa Hussein Ali Hassan Mwinyi anapaswa kutuonesha Wazanzibari kwamba kweli kadhamiria au ni wale wale ambao tumekuwa tukiwajua siku zote. Moja ambalo pengine watu hawalijui na pengine sasa ni imefika wakati tuseme ni kwamba hata kabla ya kufariki Maalim Seif tayari kulikuwa kuna baadhi ya mambo madogo madogo yalikuwa hayamridhishi namna anavyoendeshwa na serikali ya umoja wa kitaifa, na pengine ingekuwa si yale maradhi yaliyokuwa yamemchukua, alikuwa katika hatua za kuandika barua kwa Rais Hussein Ali Hassan Mwinyi kumweleza kutoridhika kwake na yale mambo ambayo alikuwa anaona jinsi yanavyofanyika. Na unajua, mtu unapompa imani yako, na hasa kiwango kile ambacho Maalim alikichukua kwenda kuwaaminisha watu kwamba hii ni hatua sahihi, pamoja na yote ambayo yalifanyika katika uchaguzi wa mwaka jana, kwa sababu tutambue kwamba Maalim Seif alichukua maamuzi magumu, na mara hii tofauti na mara zote hakuchukua peke yake, aliamua kuteremka chini kwenda kuzungumza na viongozi wa ngazi mbalimbali, wa matawi, wa majimbo na mikoa ya chama kutaka maoni yao. Lakini alifanya lile kwa sababu aliona lina maslahi na nchi, na akampa imani yake Rais Hussein Ali Hassan Mwinyi. Kwa hivyo alipoona mambo yanakwenda sivyo, hakuridhika na alitaka kuchukua hatua hiyo, lakini bahati mbaya Mwenyezi Mungu, au tuseme Mwenyezi Mungu kapitisha, hatuwezi kusema bahati mbaya, ni maamuzi ya Mwenyezi Mungu, kamchukua kiumbe chake, lakini lile ambalo alikuwa afanye la kuandika barua hakulifanya. Kwa hivyo nadhani kwamba ingelikuwa haya yamefanyika na hiyo hai, basi mimi naamini kabisa angelirudi tena kwa Zanzibar na kuchukua maoni yao juu ya upi mwelekeo wao, na naamini kabisa kwamba pengine hata yeye angesema kwamba hakuna haja ya kuendelea serikali ya umoja wa kitaifa. Nadhani ukitazama vipindi ambavyo maridhiano yamefanya kazi yanakuonyesha Zanzibar inapata nini, na vipindi vya maridhiano yanapigwa teke na kukejeliwa na kukebehiwa, basi tunaona pia Zanzibar inakosa nini. Tunapokuwa na maridhiano tumeona hapa kwamba kwanza Zanzibar inapata umoja, watu wote wanakuwa kitu kimoja, na ile misuguano ambayo imezoeleka, farka ambazo tunaziona katika jamii zinaondoka, watu wanashirikiana kwa pamoja kujenga nchi. Lakini vile vile mbali ya umoja, tunapokuwa na maridhiano tunaona kwamba tunapata utulivu na amani katika nchi. Tumeona kwamba vipindi ambavyo hakuna maridhiano, basi mateso, bughdha, hali ya wasiwasi na tana, na tusidanganyike kwamba tukadhani labda ni sisi tu ambao wapinzani. Mimi nimezungumza na viongozi ambao wako upande wa pili, wengine wanatuambia kwamba hata wao huwa wanaishi katika wasiwasi na wahaka, na unajiuliza kwamba mtu anapata faida gani anapokuwa anataka kuyavuruga maridhiano. Kwa hivyo moja ambalo tunalipata ni amani na utulivu katika nchi, na sote tukasonga mbele kwa pamoja. Jingine ambalo tuko na maridhiano tunalipata ni kwamba tunakuwa na nafasi ya kutetea haki zetu Zanzibar, na hilo ndio ambalo kubwa linalowaunganisha Wazanzibari. Na unapokosa maridhiano unayakosa hayo, unakuwa hakuna umoja wa Zanzibari, jamii inagawanyika, inafarikiana. Na tumeona juzi tu baada ya uchaguzi wa Konde kile ambacho viongozi wa Pemba hasa wazee kwa hasira walizungumza, na wazee ambao wanategemea ndio wawe watulivu, wawe na busara, lakini wao wamechoshwa na kuambia kwamba bora mtuachie turudi kule kule tulikotoka. Tulikotoka maana yake wapi? Ni kwenye mifarakano. Kwa hivyo moja ambalo linakosekana tukikosa au tunalipata tukikosa maridhiano ni kuwa na mifarakano. La pili, kunakuwa hakuna amani na utulivu, jamii inaishi katika hali ya wasiwasi na wahaka saa zote, na ukishakuwa na hali kama hiyo ni kwamba hamsongi mbele katika maendeleo. Na la tatu ni kwamba mnakosa nguvu ya pamoja ya kutetea haki za Zanzibar, na pengine hawa ambao wanachochea mifarakano wanafanya haya kwa sababu wao hawana dhamira njema ya Zanzibar na wangependa kuona Zanzibar haipati fursa ya kusimama yenyewe ikatetea haki zake. Lakini Nje haya yote ni kwamba ukitizama vile vile utaona kwamba unapokosekana maridhiano, ni wazi mara nyingi jumuiya ya kimataifa huwa inaitenga Zanzibar. Na kwa hivyo kwa nchi kama yetu, na si nchi yetu, nchi yoyote ile ikitengwa kimataifa, maana yake inakosa fursa nyingi. Mahusiano ya kimataifa yanaathirika, misaada inakosekana, hata taasisi kubwa za kifedha duniani pengine huwa zinapoombwa mikopo huwa hazitoi mikopo au misaada katika nchi kama zetu, ambazo nchi kama zetu zinategemea sana ili kuweza kusonga mbele. Lakini jengine ambalo ni kubwa vile vile ni fursa za wawekezaji wakubwa wakubwa na kuimarisha uchumi pia zinakosekana, kwa sababu wanapokuja wawekezaji maanake nchi inapata mapato, watu wanapata ajira. Yote haya yanapokosekana maridhiano, kwamba maanake tunayakosa. Na hili niwaambie watawala wasijidanganye, hata wawe na ndoto za aina gani, ikiwa Zanzibar itakosa umoja, basi wasijidanganye, hakuna mwekezaji wa maana atakuja Zanzibar, hakuna uwekezaji wa maana utafanyika Zanzibar, hakuna mahusiano ya kimataifa atakayojengeka Zanzibar. Tumeyashuhudia hayo miaka nenda miaka rudi. Nilidhani mie kwamba watawala wa sasa, kwa sababu walikuwa wanaambiwa ni kizazi kipya, basi wangejifundisha kutoka kwa wale waliopita kwamba kama kweli tunataka Zanzibar isonge mbele, basi Zanzibar inaweza kusonga mbele tu ikiwa Zanzibar itakuwa na maridhiano, itakuwa na umoja wa kitaifa, lakini pia itakuwa na uongozi ambao unazingatia misingi ya haki, katiba na sheria, na hizi chaguzi za dhulma ziondoke katika nchi, kwa sababu kama maradhi haya hayajatibiwa, Zanzibar haiwezi kupona.